Grace to help me to see who is here in this congregation.
Asante sana Grace kwa kunisaidia kuweza kufahamu walio katika umati huu.
If you had not done it, I would have done the same.
Kama ungefanya, mimi ningefanya hiyo mwenyewe.
And I'm so grateful to see all of you that have come together,
Nina furaha sana kuona nyinyi wote mkiwa mmekuja pamoja,
present students and alumni and other ministers that have come in this place.
wanafunzi wa zamani, wanafunzi walio wa kitambo na wa sasa ambao wamekuja mahali hapa pamoja na wageni.
Thank you for coming and setting aside this one day together.
Asante kwa kuja na kuweka kando siku hii moja ili tuwe pamoja.
I hope I can shake the hand of each one of you.
Tamani niweze kushika mkono kila mmoja wenu.
And I thank you, Grace and Betty and the whole school for arranging this seminar.
Na ushukuru Grace na Betty na shule yote kwa kupanga semina hii.
You know, without somebody arranging a seminar, there will be no seminar. So I'm most grateful.
Bila mtu kupanga semina hatutakuwa na semina. Kwa hivyo nina shukrani sana.
So I would like us to just pray to the Lord for this seminar, and then you can sit down after that.
Nataka tuombe kwanza kwa sababu ya semina hii, alafu kisha tutaketi chini pate hiyo.
Father, I thank you for everyone that has come to this place,
Baba, nakushukuru kwa kila mmoja ambaye amekuja mahali hapa
and also for everyone that will hear this recording.
na hata yote ambaye yuko hapa.
Thank you that you will reveal Jesus Christ to us.
Asante kwa sababu utamfunua Yesu kwa ajili yetu.
You will reveal the beauty of Jesus, the love of Jesus,
Utafunua urembo wa Yesu na upendo wa Yesu
and the finished work of Jesus Christ.
na kazi ambayo Yesu alikamilisha.
And I thank you that that gospel is the power of God
Nashukuru kwa sababu ya Injili ndiyo nguvu ya Mungu, kwa sababu ya wokovu, kwa sababu ya mabadiliko,
for salvation, for transformation, for a changed life and changed ministry.
kwa maisha iliyobadilika na huduma iliyobadilika.
So we give you all the glory,
Kwa hivyo tutakupa utukufu wote.
and we trust in your revelation upon the Word of God today.
Tunaamini kuhusu ufunuo juu ya neno lako siku ya leo.
In Jesus' name, amen.
Katika jina la Yesu, amina.
Amen, amen, amen.
Amen, amen.
So please sit down.
Tafadhali tuketi chini.
You know, the title of this seminar is Gospel Advancement Seminar.
Kichwa cha semina hii ni maendelezo ya Injili.
It doesn't say Advanced Gospel Seminar.
Haisemi Injili ya kiwango ya juu, lakini kuendeleza Injili.
Like the gospel is something so advanced and it is hard to understand.
Kana kwamba Injili ni kitu kigumu sana kwa kuweza kukielewa.
No, the gospel is simple.
Hapana, Injili ni rahisi, inapendeza,
It is beautiful. It is clear.
iko wazi,
But it has a strong saving and transforming power.
iko na nguvu kubwa ya kuokoa na ya kubadilisha.
So that is what we will share, and that is what we will bring out.
Haya ndiyo tutashiriki, haya ndiyo tutayatoa nje.
I know that in this group here, we are a mixed audience.
Najua katika kundi hili kuna watu ambao tumechangamana.
Maybe somebody have heard me before.
Pengine mtu fulani amenisikia mbeleni.
Maybe some have not even heard what are we teaching about.
Pengine kuna mmoja hajawahi sikia kila ambacho tutafundisha kuhusu.
So I want to keep things on a basic level.
Nataka niweke vitu katika sehemu ya kimsingi.
But I am saying like this.
Lakini nasema hivi,
The power is in the foundational truths of the gospel.
nguvu iko katika ukweli wa kimsingi wa Injili.
I now see somebody that I think I saw in a different seminar this week.
Ninaona sasa mtu ambapo niliona kwa semina nyingine juma hili.
I know some of us has been together in other seminars also.
Najua baadhi yetu wamekuwa pamoja nami katika semina nyingine.
Maybe some of what I share, you have heard it this week.
Pengine yale ambayo tutashiriki leo hii pengine umesikia juma hili,
But we don't just want to hear and know.
lakini usikie tena.
We want to live it.
Nataka tusisikie tu, nataka tuishi yale ambayo tunasikia.
That's why faith comes by hearing and hearing again.
Ndiposa imani huja kwa kusikia na kusikia kwa neno.
And the things that I will teach today,
Na mambo ambayo nitayafundisha leo,
I keep reminding myself about these truths.
huwa anaendelea kujikumbusha kuhusu ukweli huu.
I keep reminding myself.
Huwa anaendelea kujikumbusha.
But Mary, you already know it.
Lakini Mary, wewe unajua tayari.
Why should you not just leave these things and you go on to something more advanced?
Mbona usiwache hizi vitu uende kwa vitu vingine kwa viwango ya juu?
No, the gospel is the power of God.
Hapana, Injili ni nguvu ya Mungu
For salvation, for transformation.
kwa wokovu na hata kwa kubadilika.
So I keep reminding myself about these truths.
Huwa anaendelea kujikumbusha kuhusu vitu hivi.
So what we will share, it affects our personal life, it affects the ministry.
Yale ambayo tutashiriki yanaweza kufikia maisha yetu ya kibinafsi na hata katika huduma wetu.
And I think I just want to start with Hebrews chapter 10.
Nafikiri nianze tena Waebrania sura ni ya 10
With one verse there before we go on.
na mstari mmoja pale kabla tuweze kusonga mbele.
And my friends,
Na rafiki zangu,
can I ask you for a favor?
wacha niwaombe kitu kimoja.
Because we are together for 4 hours
Sababu tuko pamoja kwa masaa 4.
and we want to get the best out of these 4 hours.
Na nataka tupate yaliyo bora kutoka katika masaa haya 4.
We want to get the Word of God deeply planted in our heart.
Nataka tupate neno la Mungu lipandwe ndani kabisa katika mioyo yetu.
But right now, this echo is working a little bit against us.
Yeah, hii echo, hii sauti vile unasikia inafanya kinyume na sisi.
Because for me, it affects me a little bit.
Yeah, kwa sababu kwangu inanidhuru kidogo.
Okay? So, if you smile to me,
Ikiwa utatabasamu,
if you give a little bit of reaction, like saying amen,
kidogo na useme amina,
like showing what your heart is, what is burning in your heart, you show it in your face.
yeah, uone kila ambayo iko katika moyo wako ionekane katika uso wako.
You are helping me to overcome the echo.
Utanisaidia kushinda hiyo sauti.
It doesn't mean that the anointing will be stronger. No, the anointing is already there.
Haimaanishi ya kwamba sasa upako utakuwa juu sana. Hapana, upako upo tayari,
But it helps me, okay?
lakini inanisaidia mimi, sawa.
Amen.
Amen.
With a question in your heart.
Na nafikiri ya kwamba kama unachomeka na swali katika moyo wako,
You might submit it to Pastor Shadrach and we will see if we have time to answer.
uliandike chini, alafu letee mchungaji Shadrack hapa, alafu tuangalie kama utakuwa na wakati wa kulijibu.
But just like Bishop Barak said,
Lakini jinsi vile Askofu Baraka alisema,
those questions are answered if we just have time for a little bit more teaching.
hayo maswali yanajibiwa ikiwa utakuwa na wakati mwingine zaidi ya kufundisha.
But I have two lessons.
Lakini na vipindi viwili.
I have something very important for my next session.
Nina kitu muhimu sana kwa kipindi kinachofuata,
But for the third session also, I believe it is a very important word.
na pia katika kipindi cha tatu naamini kitakuwa cha muhimu sana.
So let us just continue to build.
Wacha tuendelee kujenga.
Because I think my whole ministry is about building the foundation.
Nafikiri huduma yangu yote ni kuhusu kujenga msingi.
Because how can we continue to build a house if we don't have the foundation of Christ?
Ni jinsi gani tutaendelea kujenga nyumba kama hatuna msingi katika Kristo?
But we have the foundation of Christ plus us.
Tuna msingi kwamba Yesu anatupenda.
And I especially think about this thing with self-righteousness and God's righteousness.
Na sana sana nawaza kuhusu kitu kuhusu haki binafsi na haki ya Mungu.
Self-righteousness comes so easily to our mind.
Wakati mwingi haki binafsi inakuja kwa rahisi katika mawazo yetu.
So let me just take 1, 2, 3, 4, 5 minutes only
Kwa dakika 2, 3, 4 pekee.
to remind ourselves about these truths.
Tukumbusha wenyewe kuhusu mambo haya.
Because the Bible is very clear.
Sababu Biblia iko wazi kabisa.
And when I am teaching about the new and better covenant,
Wakati ninapofundisha kuhusu agano jipya na lililo bora,
when I'm teaching about the grace of God,
ninapofundisha kuhusu neema ya Mungu,
people ask questions.
watu wanauliza maswali,
And they even ask questions that are related to salvation.
na wanauliza maswali ambayo yanahusiana na wokovu.
What about this? What about that?
Je, mbona kuhusu hii na hii na hii?
And I have discovered that if we don't have the foundation of righteousness,
Na nimegundua kwamba kama hatuna msingi wa haki,
we are not even ready to answer some of the questions.
wakati mwingine hata tupo tayari kuyajibu maswali mengine.
So this is just a testimony from me
Sasa hii ni ushuhuda kutoka kwangu.
that when I go to a new place to teach the gospel of grace,
Ninapoenda mahali papya kufundisha neema ya injili ya neema, kufundisha agano jipya lililo bora,
to teach the new and better covenant, very often I start with the teaching on righteousness.
mara nyingi wanaanza na mafundisho ya haki.
Because the Bible says in Romans 1:16 and 17,
Biblia yasema katika Warumi 1:16 na 17,
I am not ashamed of the gospel of Christ,
mimi sionei haya injili ya Yesu Kristo,
for it is the power of God to salvation for everyone.
ni nguvu ya Mungu kwa wokovu kwa ajili ya kila mmoja.
And that word salvation includes healing, it includes transformation.
Na hiyo neno wokovu inahusisha uponyaji na hata mabadiliko.
But it says that The gospel of Christ is the power of God.
Lakini yasema kwamba injili ya Kristo ni nguvu ya Mungu.
And then it says, in it, in the gospel, the righteousness of God is revealed.
Na inasema ndani yake katika injili haki ya Mungu inafunuliwa.
So if we have not understood about righteousness,
Kama tutaelewa kuhusu haki,
it is like we have not understood the gospel.
ni kana kwamba tutaelewa injili.
And how can we then discuss all the other questions?
Ni vipi tutaweza kujadili maswali mengine?
So let me just give a few words about righteousness.
Waje nipeane maneno machache kuhusu haki.
Because truly, the Bible speaks about two kinds of righteousness.
Kwa kweli Biblia inanena kuhusu haki aina mbili.
The first kind of righteousness is called self-righteousness.
Haki ya kwanza inaitwa haki binafsi.
Haki binafsi.
Yeah, binafsi.
Binafsi.
Yeah, binafsi.
I don't know how many times I've said that. Self-righteousness. Haki na binafsi.
Binafsi. Binafsi. Yes, you are doing good.
Amen.
Amen.
We can hear by the name that it is based on us.
Tunaweza sikia kwa jina. Inategemea sisi.
And that it is based on our effort, on our life, on our works,
Inategemea juhudi zetu katika maisha yetu na hata katika matendo yetu ama nia zetu.
on our motives. And this righteousness, it can go up, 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 up.
Hii haki inaenda juu juu juu.
And then something happens and zoom, it drops down.
Alafu kitu kinatendeka, ushup, imeanguka.
And then we build again. Up, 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 up.
Tena unaanza kujenga, unaenda juu juu.
And something happened and it drops down again.
Tena kitu inafanyika, tena inarudi chini.
And if I should give an example of me as a minister
Na kama nitatoa mfano kama mimi kama mhudumu nikiwa na mawazo ya haki binafsi.
with the mindset of self-righteousness, I used to use this example of when I used to live just around the corner here
Yeah, nilikuwa napeana mfano huu wakati nilikuwa naishi tu hapa karibu
in Jacaranda Estate.
kule Jacaranda Estate.
So I would now be driving in the Outer Ring Road and the Kayole roads.
Nilikuwa naendesha gari katika barabara ya Utaringi na hata ya Kayole.
And that was before the new Outer Ring Road.
Na ilikuwa kabla hii barabara mpya ambayo imejengwa.
This road here, oh, it's like a dream.
Hii barabara hapa ni ndoto kubwa.
But the old one, sometimes it was like a nightmare.
Hii ambayo ilikuwa mzee. Inakaa mbaya.
So imagine if I wake up one morning and I read my Bible and I worship God and I pray and I feel so good.
Angalia kama niamke asubuhi moja na nisome Biblia yangu, niabudu Mungu na nihisi vizuri.
So it is like my righteousness is now almost 90%.
Ni kana kwamba haki yangu imefika pengine 90%.
And now if Grace would come and knock on the door and said, please, Mary, join with me to the hospital.
Na pengine Grace ya kuja konga kwenye mlango.
We need to pray for somebody that is very sick.
Tafadhali twende hospitali, nataka tuombe na wewe kwa kitu ambacho ni muhimu sana.
Maybe I would say, okay, I can go.
Sasa sio nasema naenda sasa.
I feel like I'm ready.
Nahisi kwamba niko tayari.
My righteousness is almost 90%.
Ya haki yangu ni kama 90%.
And then we go there.
Na kisha tunaenda pale.
But then later the same day,
Lakini kisha baadaye hiyo siku
I am now driving on that outer ring road,
naendesha gari kwa hiyo barabara ya Utaringi.
the old one.
Hiyo ambayo ilikuwa mzee.
And here, some driver, they drive so crazy, they almost make a collision.
Na pengine dereva mwingine anaendesha vibaya kabisa karibu anikonge.
And I really become angry.
Na mimi nakasirika na yeye.
And I am like, where did you get your driver's license?
Wewe ulipata wapi leseni yako kuendesha gari?
Did you buy it at the supermarket?
Hapo ulinunua kwa supermarket.
This is a crazy driving.
Hii ni kuendesha gari vibaya.
This is not the way to drive.
Hivi si sawa.
And oops, here drops my righteousness.
Ha? Sasa hapo haki yangu imeanguka.
Now it's on this level.
Sasa pengine imerudi kwa kiwango.
And now if Grace is calling me, Mary, I need you to come and join me to visit those people.
Sasa Kristo nipigie Mary.
We have to pray for them. They are sick.
Nataka kuja kwangu tuombee watu fulani wagonjwa.
Maybe I will feel.
Pengine nitahisi.
I will answer Grace.
Nitamjibu Grace.
I'm very busy. I'm so sorry I cannot come.
Mimi niko na shughuli sana. Pole, siwezi kuja.
Please ask somebody else.
Tafadhali omba mtu mwingine tofauti.
The truth is, I'm not busy,
Ya kweli kwamba mimi sina shughuli, lakini moyo wangu uko chini.
but my heart is down. It is condemnation.
Ni hukumu.
It is self-righteousness.
Ni haki binafsi.
I don't feel worthy that God will answer my prayer.
Sihisi kwamba nastahili Mungu kujibu maombi yangu.
If this is the way that we base our ministry,
Kama hii ndio njia tutaweka huduma yetu.
our boldness will go up and down.
Kila wakati ujasiri wetu utaenda juu na chini.
It will go up and down.
Utaenda juu na chini.
Sometimes before I'm going to teach in a seminar,
Wakati mwingine hata kabla niende nifundishe kwenye semina,
I get a thought that is not so good.
napata wazo ambalo si nzuri.
I could feel condemned.
Nihisi kuhukumiwa.
Oh, Mary, why did you think that thought?
Mbona ulipata hilo wazo?
Or Mary, why did you have that motive?
Mary, mbona ulikuwa na hiyo nia?
But then I can remember the gospel.
Na kisha nitakumbuka Injili.
I am preaching the gospel
Mimi nahubiri Injili
based on that platform over there.
nikitegemea lile jukwaa pale.
God is not holding this sin against me.
Mungu ashikilii dhambi yoyote kinyume nami.
Why am I saying this?
Mbona nayasema haya?
Because the devil is after our confidence.
Sababu kila wakati shetani anatafuta kutuibia ujasiri wetu.
He loves to accuse us.
Anataka atushitaki sisi.
He will make you be angry at somebody right before you will preach,
Atakufanya ukasirike kabla hata uende kuhubiri,
so that you will lose your confidence.
ili ya kwamba upoteze ujasiri wako.
No, our confidence cannot go up and down
Hapana. Ujasiri wetu haufai kwenda juu na chini ikitegemea sisi.
based on ourselves. What is the gospel?
Injili ni nini?
When we open our Bible on Romans chapter 10,
Tunapofungua Biblia zetu katika Warumi sura ni ya 10.
Romans chapter 3,
Warumi sura ni ya 3.
Romans chapter 3, verse 10, it says, there is no one righteous, not even one.
Warumi sura ya 3 mstari ni wa 10. Inasema kwamba hamna yeyote mwenye haki, hakuna hata mmoja.
This is in self-righteousness.
Hii ni katika haki binafsi.
Nobody reached the standard.
Hakuna aliyefikiwa kiwango.
And we can see that in the context 19 and 20.
Na tunaweza kuangalia hiyo tukisoma mstari 19 na 20.
Now we know that whatever the law says,
Basi jua ya kuwa mambo yote inenayo Torati inanena walio chini ya Torati,
it says to those who are under the law that every mouth shall be stopped and all the world become guilty before God.
ili kila kinywa kifumbwe na ulimwengu wote uwe chini ya hukumu ya Mungu.
Therefore, by the deeds of the law,
Kwa sababu hakuna mwenye mwili
no flesh will be justified in his sight.
kwa matendo ya sheria hamna yeyote atakayehesabiwa haki.
No flesh shall be justified in his sight.
Hamna awaye yeyote atahesabiwa haki
By the righteousness, by our own righteousness, which goes up and goes down, nobody will reach the standard.
kwa haki yetu binafsi ambayo inaenda juu na inashuka chini. Hamna yeyote atafikia kiwango.
But what is the gospel?
Lakini injili ni nini?
It comes in the next verse, in verse 21.
Inakuja kwa mstari unaofuata, mstari 21.
Lakini sasa, here is coming Bishop.
Lakini sasa, Bishop ulisema hiyo.
Lakini sasa.
Lakini sasa.
Lakini means there is a contrast.
Lakini inamaanisha kwamba kuna mabadiliko sasa.
It is something different that comes.
Kuna kitu tofauti kinachofuatia.
But lakini and sasa, it has already come.
Lakini sasa imefika.
So there is a shift.
Sasa kuna hali ya mabadiliko.
Have we done that shift in our life?
Je, tumefanya haya mabadiliko maishani mwetu?
The shift from religion to the gospel.
Kubadilika kutoka kwa dini kwenda kwenye injili.
The shift from the old covenant to the new covenant.
Kubadilika kutoka kwa agano la kale kuingia kwa agano jipya.
The shift from self-righteousness
Kubadilika kutoka kwa haki binafsi
to God's righteousness.
twende kwa haki ya Mungu.
Amen.
Amen.
There is a shift.
Kuna kubadilika.
I have been teaching this for 25 years.
Nimekuwa nafundisha haya kwa miaka 25.
As a minister, I'm still reminding myself about this truth.
Kama mhudumu bado najikumbusha kuhusu mambo haya.
Amen.
Amen.
And what does it say in verse 21?
Yasema nini mstari 21?
But now the righteousness of God, apart from the law, is revealed,
Lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria.
being witnessed by the law and the prophets,
Inashuhudiwa na Torati na manabii.
even the righteousness of God through faith in Christ,
Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo
to all and on all who believe, for there is no difference.
kwa wote waaminio.
So the righteousness of God, we can hear by the name.
Kwa hivyo haki ya Mungu naweza isikia kwa jina,
It is based on God himself,
inategemea Mungu mwenyewe, mtindo wa maisha yake mwenyewe, matendo yake.
his lifestyle, his works. And you know what?
Unajua nini?
I'm so glad that he is the same righteous.
Na furaha sana kwa sababu yeye ni mwenye hiyo haki.
No matter the traffic in the outer ring road,
Haijalishi ile msongamano wa magari katika barabara ya utalii
or the temperature in our house, or the temperature in our house,
ama hali ya temperature katika kiwango cha joto nyumbani mwetu,
he is still righteous.
yeye bado mwenye haki.
And it says here that this is the gospel.
Na inasema hivi, hii ndio injili.
That you have received a gift.
Umepokea kipawa,
The gift of His righteousness
kipawa cha haki yake mwenyewe kwa imani ndani yake.
by faith in Him. So it says here that we are all righteous by faith.
Kwa hivyo inasema hapa, sisi wote ni wenye haki kwa njia ya imani.
This is the greatest privilege.
Hii ni tunuku kubwa, tunuku kubwa sana.
The greatest privilege. Just like the grace of God is the greatest privilege.
Ya kuwa tu kwa neema ya Mungu, hiyo ni tunuku kubwa.
So we will not use the grace of God as a license to sin.
Hatutatumia neema ya Mungu kama leseni ya kufanya dhambi.
And we will also not use the gift of righteousness as a license to sin. No, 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 no.
Hatutatumia pia kipawa cha haki kama leseni ya kufanya dhambi. Hapana.
It is the greatest gift.
Ni kipawa kikubwa
Amen. In Christ, because of His obedience,
katika Kristo. Kwa sababu ya utii wake
we are declared righteous.
tumetangazwa wenye haki.
Amen.
Amen.
But then we are born again.
Na kisha sasa tumezaliwa upya,
And that brings a different lifestyle.
na hiyo inaleta mtindo mpya wa maisha.
Amen, amen.
Amen.
But this message, the gift of righteousness,
Lakini ujumbe huu, kipawa cha haki,
I gave you now 5 minutes.
nimewapatia sasa kwa dakika 5.
Is that right? Approximately. I wish I could have given you the full package.
Ningetamani ningewapatia kifurushi chote.
In the book, there are 20 hours about the teaching of righteousness.
Katika kile kitabu kuna masaa 20 kuhusu mafundisho kuhusu haki.
So you know 5 minutes is short.
Dakika 5 ni fupi sana.
But I believe you can still get something
Naamini kwamba bado unaweza kupata kitu
that can change your life and ministry.
ambayo inasababisha maisha yako na huduma yako.
But too often, we are mixing the gift of righteousness and our self-righteousness.
Lakini mara kwa mara tunachanganyisha kipawa cha haki na haki yetu binafsi.
If somebody asks me, and I'm not going to answer that question in this seminar,
Kama mtu ataniuliza mimi, na sitajibu hilo swali kwenye semina.
there are 3 chapters in the book touching that topic.
Kuna ile kitabu ambacho naongea, kuna sura 3.
But people are asking me, now when we are under the grace of God, it seems like you are giving people a license to sin.
Na watu wananiuliza, sasa ukiwa chini ya neema ya Mungu inakaa kana kwamba unapewa watu leseni ya kufanya dhambi.
And what if they do so and so, will they lose their salvation?
Je, wakifanya hii na hiyo, je, watapoteza wokovu?
And then they ask me, do you believe in eternal security or not?
Na kisha wananiuliza, je, unaamini kuhusu usalama wa milele ama hapana?
Answer yes or no.
Jibu ndiyo ama hapana.
You answer yes or no.
Niambie ndiyo ama hapana.
You will never get that answer from me.
Hautawahi pata hilo jibu kutoka kwangu.
I will not answer yes or no.
Siwezi jibu ndiyo ama la.
I will answer, okay, what scripture do you have in mind since you asked this question?
Naweza kujibu. Na nitakuuliza ni mstari upi uko naye kwa mawazo, kwa sababu umeuliza hilo swali.
Let us open the Bible and study that scripture.
Wacha tufungue Biblia na tusome ule mstari.
Okay, what other scripture do you have in mind?
Aha, na mstari mwingine upi ambao uko naye kwenye mawazo?
Let us open our Bible and study that scripture.
Wacha tufungue Biblia na tusome mstari ule.
But what I want to say is this.
Kila ambacho nataka kusema ni hiki.
We all
Sisi wote
want to see a transformed life.
nataka tuone maisha ambayo yamebadilika.
Because to live in sin, to live in habits of sin, it is back to slavery.
Kwa sababu kuishi katika dhambi na kuishi katika mtindo wa dhambi ni unarudi kwenye utumwa.
Why should we go back to slavery when we are set free?
Mbona urudi katika utumwa tena?
Amen.
Amen.
So the goal is to see a transformed life.
Kwa hivyo kusudi ni kuona maisha ambayo yamebadilika.
But the question is, do we believe it will happen with the teaching of the old covenant and the law?
Lakini swali ni kwamba, je, unaamini kwamba itafanyika hivyo kwa mafundisho ya Agano la Kale na Torati?
Or will it happen by teaching the new covenant and the grace of God?
Ama itafanyika kwa kufundisha Agano Jipya na neema ya Mungu?
Which route is able to change the heart of that person
Ni mzizi upi ambao uko tayari kubadilisha mioyo
so that there is a desire to live a different life?
ili ya kwamba tuwe na tamaa ya kuishi maisha tofauti?
These things I will teach more about in the next session also.
Haya mambo nitayafundisha tena zaidi katika kipindi kinachofuata.
But there are two ways we can go.
Lakini kuna njia mbili ambazo tunaweza kufuata:
The ministry of the Old Covenant,
huduma ya Agano la Kale,
preaching the law and condemnation.
kuhubiri sheria na hukumu.
Or the ministry of the new covenant,
Ama huduma wa Agano Jipya,
teaching the gospel of Christ and the grace of God.
kuhubiri injili ya Yesu Kristo na neema ya Mungu.
Which of them have the power of God to save and to bring transformation?
Ni gani kati yao iko na nguvu ya kuokoa na kuleta maisha iliyobadilika?
Let us not mix the two.
Tusichanganyishe mbili.
Yes, I like that one about the gospel, but I also think we need a little bit about that condemnation.
Mtu anasema napenda hiyo injili, lakini pengine unahitaji tena hukumu kidogo.
Then we are placing ourselves in between.
Na sasa tutaweka wenyewe hapo katikati.
Okay. But let me now go a little bit back. I will, back a little bit.
Nirudi nyuma kidogo.
And we will see the bigger picture
Tutaona picha kubwa
about the covenants.
kuhusu maagano.
I will teach a little bit fast here.
Nitafundisha hapa kwanza.
But we know that we have the covenant of Abraham,
Tunajua kuhusu agano la Ibrahim
which is called the covenant of promise.
ambalo linaitwa agano la ahadi.
It was by grace through faith.
Ilikuwa kwa neema ambayo ilifanyika.
Abraham was counted righteous by faith.
Yaani Ibrahim alihesabiwa haki kwa imani.
By faith.
Kwa imani.
But that covenant was really a covenant about Christ who should come.
Lakini lile agano lilikuwa kuhusu Kristo ambaye angalikuja.
And we can see that in Galatians chapter 3.
Twaweza kuona hayo katika Wagalatia sura ni ya 3,
It says in verse 16,
yasema katika mstari 16.
verse 14 and 16.
Tuanzie mstari, tusome 14 na 16.
So that the blessings of Abraham might come upon the Gentiles in Christ Jesus, that we might receive the promise of the Spirit through faith.
Ili kwamba baraka za Ibrahimu ifikie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani.
Verse 16.
Mstari 16.
Now to Abraham and his seed were the promises made.
Basi kwa Abrahamu ambaye ahadi ilitolewa.
He does not say, and to seeds as of many, but as of one.
Haisemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kwa mmoja, lakini kwa mzao wako, yani Kristo.
And to your seed who is Christ. So the promise to Abraham
Kwa hivyo ahadi kwa Ibrahimu
was about Christ.
ilikuwa kuhusu Kristo.
And then it says in verse 19
Yasema tena mstari 19,
that, verse 17, that the law, which was 430 years later, cannot annul the covenant that was confirmed before by God in Christ, that it should make the promise of no effect.
mstari 17. Lisemalo ni hili, agano lililothibitishwa kwanza na Mungu, torati iliyotokea miaka 430 baadaye, halitangui hata kubadilisha ile ahadi.
I know I'm giving the cameraman a big challenge. You have to be on duty all the time. I'm moving. 430 years later,
Miaka 430 baadaye
here is the old covenant given.
sasa agano la kale linaanza.
It was not old at that time, it was new.
Halikuwa mzee wakati ule, wakati ule lilikuwa mpya.
But in the Bible, it's called the old covenant.
Lakini katika Biblia inaitwa agano la kale.
The first covenant.
Agano la kale la kwanza.
And it says that this covenant lasted until Christ came.
Na inasema ya kwamba ile agano lilikuwepo mpaka Kristo alipokuja.
This is very important.
Hii ni muhimu sana.
Because if we think that the old covenant still have a function today,
Kama tunafikiria kwamba agano la kale bado liko na kazi leo hii,
the law of Moses still have a function today,
kwamba sheria ya Musa bado iko na kazi leo hii,
we are now mixing the old and the new covenant.
sasa hapo tunachanganyisha agano jipya na mpya na la kale.
But Galatians 3:19 says
Wagalatia 3:19 yasema
that the law was added because of transgressions till the seed came, until the seed came.
sheria iliingizwa kwa sababu ya makosa hata aje huo mzao.
Has the seed come?
Je, ule mzao amekuja?
Yes.
Ndiye amekuja.
So we are now, and Hebrews chapter 8, let me take that one too. Hebrews chapter 8.
Wacha tusome pia Waebrania sura ya 8.
Hebrews chapter 8
Waebrania sura ya 8
and verse 13.
na mstari 13.
In that he says a new covenant,
Kwa kule kusema agano jipya,
he has made the first obsolete.
amefanya lile la kwanza kuwa kuukuu.
He has made the first out of use.
Ametoa la kwanza lisiwe na kazi.
Now what is becoming obsolete and growing old is ready to vanish away.
Kwa hiyo Lakini kitu kianzacho kuwa kikuukuu na kuchakaa ni kitu karibu ya kutoweka.
So maybe some say, you see, it has not completely vanished away. It's still here.
Watu wengine wanasema pengine haijaisha kabisa, bado iko hapa,
But it is ready to vanish away.
lakini iko tayari kutoweka.
No, that is not today.
Hapana, hiyo sio leo.
Remember when Jesus was crucified,
Kumbuka Yesu aliposulubiwa,
the veil between the old and between the veil between the holy and the most holy place,
pasia katikati ya mahali patakatifu na patakatifu pa watakatifu
it was torn in two from top to bottom.
ilipasuka vipande viwili kutoka juu kuelekea chini.
By God, not by man.
Na Mungu si mwanadamu.
Because there was now a big change.
Sasa kwa sababu tulikuwa na mabadiliko makubwa,
But what did the Jews do?
lakini Wayahudi walijaribu kufanya nini?
They sew it back together again.
Walianza kuishona tena, kuirudisha pamoja,
And they continued their sacrifices.
na wakaanza kuendelea na dhabihu.
But in year 70, now even the temple was destroyed.
Na hata kwa mwaka wa 70 sasa hekalu lote likaharibiwa.
But he says here that in giving a new covenant, the old is no more in use.
Sasa hapo inasema kwa kupeana agano jipya, la kale tena halipo tena katika kufanya kazi.
That helps us to understand a scripture like Hebrews 10:26.
Hiyo inatusaidia kuelewa Waebrania 10 mstari 26.
That says if somebody sinned willfully after they have known the knowledge of truth,
Ikiwa mtu atafanya dhambi ya kimakusudi baada ya kuwa na ufahamu wa ukweli,
there no longer remains a sacrifice for sin.
sasa hamna tena kwake dhabihu ya dhambi.
Now, that's a serious thing. No sacrifice.
Hakuna dhabihu.
What does that mean?
Hiyo yamaanisha nini?
We can see from the context,
Naweza kusoma katika muktadha,
even the whole context of Hebrews,
hata katika muktadha wote wa kitabu cha Waebrania,
the new is better than the old.
agano jipya ni bora kuliko agano la kale.
Jesus is the real sacrifice. It is better than the sacrifice of animals.
Yesu ambaye ni dhabihu halisi ni dhabihu bora kuliko dhabihu ya kale.
And he said to the Jews,
Na inasema kwa Wayahudi,
don't you have believed in Christ, don't go back to the life of the old covenant.
mmeamini katika Kristo, msirudi tena kwa maisha ya agano la kale.
Don't go back.
Msirudi nyuma tena.
Jesus has not returned yet.
Yesu hajarudi tena.
But don't be discouraged and go back to the old.
Msikatwe tamaa na mkarudi nyuma.
We can see in verse 29
Naweza kuona katika mstari 26 wa Waebrania 10,
that it is really talking about counting the blood of the covenant for a common blood.
hiyo inanena katika mstari 29 ya kwamba tunahesabu damu ya agano kama damu ya kawaida.
So what kind of sin is this?
Aina ya dhambi hii ni ipi?
Counting the blood of the covenant, that's Jesus' blood,
Ya kuhesabu damu ya agano ambayo ni ya Yesu
for a common blood.
kama damu ya kawaida.
Just like mine and yours.
Kama yangu na yako.
So no special.
Hakuna kitu special.
It cannot save anybody.
Haiwezi okoa mtu yeyote.
So they stopped believing in that blood.
Sasa ukiwacha kuamini katika hiyo damu,
And then are now going back to the life of the old covenant.
sasa unarudi katika maisha ya agano la kale.
What is the challenge?
Changamoto ni ipi?
Those sacrifices are no more valid.
Zile dhabihu tena hazina kazi tena.
Up to the cross, they were accepted.
Mpaka msalabani zilikuwa zinakubalika,
They were valid.
zilikuwa ziko na hali ya kufanya kazi, lakini baada ya msalaba
But after the cross, only one sacrifice is valid.
sasa kuna dhabihu tu moja ambayo inafaa.
That is the blood of Jesus Christ.
Hiyo ni damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
So if the same people would have stopped believing in the blood again,
Kama watu wale wale wakaanza tena kuamini katika hiyo damu tena.
that blood was still valid for them.
Yeah, hiyo damu ilikuwa wale wakale, hiyo damu ilikuwa bado inafanya kazi.
But outside Christ, there is no sacrifice valid.
Lakini nje ya Kristo hamna dhabihu nyingine.
Amen.
Amen.
It says the old covenant has expired
Inasema ya kwamba agano la kale limepitiwa ama limeishiwa na wakati,
and there is now a new covenant.
na sasa tuna agano jipya.
So if I should just give a few examples.
Na ikiwa nitapeana mifano michache,
What is the nature of the old covenant?
asili ya agano la kale ni ipi?
You know, one thing is that it is in a way sin-focused.
Wajua? Kwa njia moja hiyo agano linaweka mtazamo wa dhambi,
Because they had to remember to Sacrifice for their sins all the time.
Kwa sababu walikuwa wakumbuke wakinapotoa dhabihu kila wakati,
And the sin could not cleanse their conscience. The sacrifice could not cleanse their consciousness.
na hiyo dhabihu haingeweza kusafisha dhamira yao.
So they had a sin consciousness.
Kwa hivyo walikuwa na dhamira ya dhambi.
But in the new covenant, we are encouraged to have a righteousness conscience,
Lakini katika Agano Jipya tunahimizwa tuwe na dhamira ya haki,
because that encourages us to live in a different way.
kwa sababu hii inatuhimiza kuishi katika njia tofauti.
Let me give an example.
Wacha nipeane mfano.
If I'm driving a motorbike or a bicycle,
Kama naendesha baiskeli ama pikipiki
and then I happen to fall in the ditch.
na nipatikane nimeanguka kwenye shimo
So now I think, oh, everything is destroyed.
na nifikiri, oh, sasa kila kitu kimeharibika,
I might as well build a tent and live in that ditch.
naweza kujenga hema na niishi pale kwenye shimo.
And one sin lead to another, lead to a third, lead to a fourth.
Na dhambi moja inasalisha ingine, ingine na ingine.
I don't have any strength to change.
Oh, sina nguvu ya kubadilika.
This is just who I am.
Hivi ndivyo nilivyo.
God will understand.
Mungu atanielewa.
You know, this is just me.
Mimi ni huyo tu.
And we start living there.
Na unaanza kuishi pale.
No, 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 no.
Hapana.
When we have a righteousness conscience,
Kama tuna dhamira ya haki,
when we are driving on that road,
kama tunaendesha gari ama pikipiki kwa hiyo barabara na tupatikane tumeanguka katika dhambi,
and we happen to fall in sin, the righteous stand up again immediately
wenye haki husimama tena mara moja
and continue on the right road.
na waendelee katika njia iliyo sawa.
Because we are supposed to drive on the road.
Sababu sisi wastahili tuendeshe kwenye barabara,
We are not supposed to live in the ditch.
si kuishi kwenye shimo.
Amen.
Amen.
Knowing that we are righteous
Kufahamu ya kwamba wewe ni mwenye haki
enables us to stand up again
inatuwezesha tusimame tena
and continue on the right road.
na tuendelee kwa barabara iliyo sawa.
Amen.
Amen.
But another thing with the old covenant
Lakini jambo lingine na Agano la Kale,
is that, for example, what we read in Deuteronomy 28.
kana kama ile ambayo tunasoma katika Kumbukumbu, kitu kwanza,
And because of what we have received from him,
na kwa sababu ya kile ambacho tumepokea kutoka kwake, kwa sababu ya hiyo
because of that, we will now give back to him.
sasa tutamtolea tena.
Or we will now live a different life.
Sasa kwa hivyo tunaweza kuishi maisha tofauti.
Now, I used to use this example of forgiveness
Nilikuwa napenda kutumia mfano huu wa msamaha,
because in Matthew chapter 6,
kwa sababu katika Mathayo 6,
you say, oh yeah, that's the new covenant. I know, no, no. I know that one.
watu wengine wanasema lakini Agano Jipya hapana, hapana, hapana.
Matthew chapter 6. Now, let us read what it says.
Kwa hiyo tusome Mathayo sura ya 6.
Matthew 6, verse 14 and 15.
6 mstari 14 na 15.
If you forgive men their trespasses,
Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao,
then your heavenly Father will also forgive you.
sasa Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi.
But if you do not forgive men their trespasses,
Lakini bali msipowasamehe wale wanaowakosea,
neither will your Father forgive your trespasses.
Baba wenu hata wasamehe nyinyi makosa yenu.
So we can recognize that this is the same language.
Tunaweza kutambua hii ni lugha
It says, if you,
inasema ikiwa wewe,
then God.
kisha Mungu.
So you first.
Wewe kwanza.
You have to do right first.
Fanye sawa kwanza, sasa Mungu ndiye asamehe.
Then God will forgive. I'm using this example
Natumia huu mfano
more, how to say, from my heart than before.
kutoka katika moyo wangu,
Because recently, I have been speaking more to refugees.
sababu hivi karibuni nimekuwa nanena sana kwa wakimbizi.
And when I should speak about forgiveness, that we shall forgive each other,
Niliponena kuhusu tusameane kuhusu wengine
in a new church, in a different church in Norway,
katika kanisa tofauti kule Norway,
I did not know that on that day, two rows of people were new in the church that day.
sikufahamu ya kwamba siku hiyo watu ambao walikuwa wamekaa sehemu mbili walibadilishwa kabisa hiyo siku,
And they were refugees that had just arrived from Ukraine.
na wale walikuwa ni wakimbizi wametoka tu kule Ukraine.
I don't know what they have experienced.
Sijui nini waliweza kumbana nayo,
I don't know if some of their members are, some of their family is killed.
sijui hata kama jamii yao pengine wengine waliuawa.
And then I've been speaking in the Congolese refugee settlement in In Rwanda.
Na pia nikakuwa ninanena na wakimbizi wa Wakongo kule Rwanda.
People have experienced painful things.
Watu wamekumbana na mambo ya uchungu.
So what does Jesus say?
Yesu anasema vipi?
In Matthew 11:28 and 29.
Katika Mathayo 11:28 na 29.
He says, all of you that carry heavy burden,
Nyinyi wote mbebaye mizigo mizito, njoo kwangu
come to me, and I will give you another burden.
na mimi nitakupa mzigo mwingine.
No, he didn't say that.
Hapana. Je, alisema hivyo?
He didn't say that.
Hakusema hivyo.
Because if we say, you must forgive, if you don't forgive, God will not forgive you.
Ikiwa tutasema lazima usamehe, kama utasamehe Mungu atakusamehe.
We put another burden on them.
Huyo mtu unamuongezea mzigo mwingine.
And maybe even some people say, yes, I have forgiven.
Mtu mwingine pengine anasema ndio nimesamehe, lakini ndani ya moyo wao hawajasamehe kwa sababu bado wana uchungu.
But in their heart they have not forgiven. Because it's too painful. So they are wondering, has God really forgiven me?
Wanashangaa, kweli Mungu amenisamehe mimi?
You know, this is the old covenant.
Hii ni agano la kale.
What does the new covenant say?
Agano Jipya lasema vipi?
In Ephesians chapter 4,
Katika Waefeso sura ya 4 mstari wa 13.
verse 30. Ephesians 4, verse 30.
Waefeso 4:13.
It says, 32. 32.
32.
And be kind to one another.
Inasema katika 32, tena iweni wafadhili ninyi kwa nyinyi, wenye huruma,
Tender-hearted, forgiving one another,
mkisameheana
even as God in Christ forgave you.
kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe nyinyi.
So it says that forgiveness is still very, very important.
Inasema hapa msamaha ni muhimu sana,
But the order has changed.
lakini mpangilio imebadilika.
God has forgiven us first.
Mungu ametusamehe sisi kwanza.
In Christ we are forgiven.
Katika Kristo tumesamehewa.
And that will now enable us to forgive other people.
Sasa hiyo nayo itatuwezesha sisi nasi tuwasamehe watu wengine.
Never as a commandment.
Si kama amri,
Never as a threat.
si kama tisho,
Never as a law.
si kama sheria,
But as an enablement on the inside.
lakini kama uweza kutoka ndani.
Because truly, Jesus is the biggest forgiver.
Kwa sababu kwa ukweli Yesu ndiyo mwenye kusamehe mkubwa.
He were able to forgive the soldiers that crucified them. What about that?
Aliweza kuwasamehe waliomsulubisha. Na wewe,
How is that possible?
hiyo inawezekana vipi?
He's the greatest forgiver.
Yeye ni anayesamehe mkubwa.
And now, he said, forgive them, they don't know what they are doing.
Na sasa akasema wasamehe, maana hawajui wanalolitenda.
And later in Acts chapter 6 and 7,
Na baadaye katika Matendo ya Mitume 6 na sura ya 7
we see the life of Stephanus.
tunaona pia maisha ya Stefano.
Because of the persecution, they now stoned him.
Kwa sababu ya mateso, sasa wakampiga mawe,
But he said almost the same words.
na kisha akasema maneno kama hayo,
He said, forgive them, or do not hold this sin against them.
akasema ushikilie dhambi juu yao.
I always add this when I teach, that before Stephanus died,
Huwa naongeza hii nikifundisha. Kabla Stefano afe,
he said, I see heaven open,
alisema nimeona mbingu imefunguliwa,
and I see the Son of Man standing at the right hand of the throne.
naona mwana wa Adam amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
You know, Jesus is normally not standing. The Bible says he's seated at the right hand of God.
Mara nyingi Yesu alipofufuka hasimami, ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
But this time he was standing.
Lakini wakati huo alikuwa amesimama.
Why do we stand?
Mbona aliposimama?
It is when we want to receive somebody with honor.
Wakati alipotaka kumpokea mtu kwa heshima,
Jesus stood up to welcome Zacchaeus.
Yesu alisimama kumkaribisha.
Amen.
Amen.
But you know what I think?
Lakini unajua nini waza?
The first time Jesus said those words of forgiveness,
Wakati wa kwanza Yesu aliposema maneno ya msamaha,
it was on the cross.
ilikuwa pale msalabani.
The second time he said it
Wakati wa pili
was through Stephanus.
alisema kupitia Stefano.
And the third and the fourth and the fifth and the sixth time,
Na ya tatu, ya nne na ya sita
he will say it through you and through me.
atasema kupitia wewe na mimi.
Amen.
Amen.
The greatest forgiver lives in us.
Anayesamehe kabisa mkubwa anaishi ndani yako.
We have Been forgiven everything.
Tayari sisi tumeshasamehewa kila kitu.
So now we will also forgive other people.
Kwa hivyo sasa twaweza kuwasamehe watu wengine.
Amen. But some people say, no, that's not fair.
Amen. Watu wengine wanasema hapana, hiyo si sawa.
Why should I forgive them?
Mbona niwasamehe?
They don't deserve it.
Hawastahili hiyo.
Yeah, that is true.
Hiyo ni ukweli.
Forgiveness is not fair.
Msamaha si kitu cha halali.
Because even we did not deserve that Jesus would die on the cross for us.
Hata mimi sikustahili ya kwamba Yesu anisamehe.
So forgiveness is not fair. It is true.
Msamaha si kitu ambacho unastahili.
And another thing.
Na kitu kingine,
Okay, I will forgive them if they will do so and so.
unasema nitawasamehe ikiwa watafanya hiki na kile.
If they will come and ask me for forgiveness.
Ikiwa watakuja waniombe msamaha mimi,
If they will repent.
kama watatubu,
If they will come and say they are sorry,
ikiwa watasema ndiyo tumekosea,
then I will be willing to forgive.
sasa nitakuwa tayari kuwasamehe.
But if not, I will wait.
Lakini kama sivyo nitangoja.
No, forgiveness is not a reward.
Hapana. Msamaha sio tuzo.
Forgiveness is a gift.
Msamaha ni kipawa.
It's actually a gift of grace that we give.
Yaani kipawa cha neema tunachokipokea.
We say, I release you.
Ndiyo unasema nitakuachilia.
I don't keep the anger and the bitterness in my heart anymore towards you.
Sitaweka hasira na uchungu ndani ya moyo wangu tena.
I release you.
Mimi nakuachilia.
You know, it is a gift.
Jua ni kipawa.
And Nelson Mandela, he said this thing.
Na Nelson Mandela alisema hiki kitu.
After being so many years in prison,
Baada ya kufungwa miaka mingi,
when he should come out of prison,
alipokuwa atoke kwenye jela, alisema maneno haya:
he said these words: if I don't leave my hatred and my bitterness behind,
ikiwa sitawaacha uchungu wangu na hasira yangu nyuma,
when I enter in to the future, to my freedom,
wakati nitakapoingia katika uhuru wangu,
I will still be in prison even when I'm on the outside.
bado ndasalia kwenye jela hata kama niko nje.
You know, there is a scripture that says like this in Proverbs: guard your heart above all else you will guard.
Kuna mstari unaosema hivi katika Mithali,
Guard your heart above all else.
Mungu atakulinda kando ya mambo yoyote.
Because
Yes, linda moyo wako kando kuliko chochote ulindacho.
the issues of life flows out from it.
Kwa sababu kutoka katika moyo mambo ya maisha yatiririka kutoka ndani.
You know, sometimes we are so busy guarding our car
Wakati mwingine kila wakati tunajiandaa sana kulinda moyo wetu, ama kulinda magari yetu, kulinda nyumba zetu na kulinda vitu vingine.
or guarding our house or guarding something else. But what about guarding our heart?
Lakini mbona kulinda moyo wetu?
Because the Bible says, above all else, guard your heart.
Biblia inasema juu ya yote linda moyo wako.
So what if I say, well, I'm going to guard my heart?
Na ninaposema hivi, ni nini namaanisha ninaposema linda moyo wako?
When this person, he offended me.
Ya, kama mtu amenikasirisha,
Okay, I'm going to guard that in my heart.
nitalinda hiyo katika moyo wangu.
I will never allow him to offend me again.
Yaani maana yake sitaruhusu hiyo mtu anikasirishe.
I'll stay away from him.
Mimi nitakaa mbali na yeye.
And then this person, he rejected me.
Na pengine huyo mtu alinikosea,
I'm going to put that in my heart.
mimi nitakuwa na uchungu katika moyo wangu.
I will not forget.
Sitasahau.
I will protect my heart.
Nitakuwa na hasira kwa kulinda moyo wangu
That he can never do that to me again.
ili asifanye hiyo kitu tena.
And do you know what happened?
Je, wajua ni nini?
We put all these offenses and these rejections,
Naweka haya makosa yote na hii hali ya kukataliwa,
or even these disappointments.
ama hii hata mambo ya kukasirisha wewe.
Why did he not help me?
Mbona hakunisaidia?
I've been so nice to them,
Nimekuwa mzuri sana kwake,
and they don't help me.
mbona hakunisaidia?
So now we hold it against them.
Sasa tunashikilia kinyume na wao.
Do you know what?
Je, wajua nini?
We are harborer things in our heart.
Tumeweka vitu ndani ya mioyo yetu
And then we put a fence around our heart.
na kisha tukaweka ua kando na mioyo yetu.
Nobody can touch my heart.
Hakuna mtu anaweza kugusa moyo wangu.
But you know, then this hatred and bitterness remains inside.
Lakini sasa uchungu huu na hasira hii yasalia ndani.
No, let us forgive.
Hapana, wacha tusamehe.
Let us release what we have carried in our heart for so long.
Wacha tuachilie kila ambacho tumebeba ndani ya mioyo yetu kwa muda mrefu.
This is a message to those refugees that I met.
Ya, hiyo ni ujumbe kwa wale wakimbizi ambao nakutana na wao.
But that is also a message to us as ministers.
Lakini pia huo ni ujumbe kwetu kama wahudumu.
Because sometimes we are hurt.
Wakati mwingine tunaumizwa.
Sometimes we are disappointed.
Wakati mwingine tunakasirishwa.
Sometimes we even have a conflict with another minister.
Wakati mwingine tunakuwa na shida na mhudumu mwingine.
Sometimes there is church split.
Wakati mwingine kanisa linapasuka.
And not only us as ministers.
Ya sisi tu kama wahudumu.
Sometimes right in our marriage,
Hata katika ndoa zetu
we get disappointed.
tunakasirishwa.
We get hurt.
Ya, wakati mwingine tunaumizwa.
Let us forgive
Wacha tusamehe mambo makubwa,
the big things, but even those small daily things that is happening.
hata yale mambo madogo ya kila siku,
Because God is also forgiving us.
kwa sababu hata sisi Mungu hutusamehe
Even those small daily things.
hata ya mambo madogo ya kila siku.
Amen.
Amen.
You know what is forgiveness?
Msamaha ni nini?
Forgiveness is, it says that God, okay, let me find some scriptures. It says, for example, in Colossians chapter, Ephesians chapter 1.
Yasema kwa mfano katika Waefeso sura ni ya kwanza.
Ephesians chapter 1.
Waefeso sura ya kwanza.
Oh, I'm in Romans. That will not work. Ephesians chapter 1, verse 7. Why don't you read it first and I read it after?
Ya Waefeso sura ya kwanza twasoma mstari wa 7. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake.
In Christ we have redemption through his blood, the forgiveness of sins, according to the riches of his grace. Oh, you have already translated. I think when it comes to forgiveness,
Na sasa tunapofikia mambo ya msamaha,
that must be connected to the cross.
hiyo lazima iunganishwe na msalaba.
It must be connected to the blood of Jesus.
Lazima iunganishwe kwa damu ya Yesu.
Some people, they feel like they are guilty.
Wakati mwingine watu wanasikia kana kwamba wana hatia.
They come in the church, they have condemnation.
Wanakuja kanisani wakiwa na hukumu.
And now they think, let me just put some extra money in the offering.
Wanafikiri kwamba sasa wacha niongeze tu pesa ya zaidi kwenye kikapu cha sadaka
Maybe I can get rid of this condemnation.
ili niweze kutoa huu hukumu.
Maybe God will forgive me.
Pengine Mungu atanisamehe.
No, how much money do you have? How much money is necessary?
Je, ni pesa kiwango gani yatosha?
No, it took the blood of Jesus to bring forgiveness to us.
Hapana, ilichukua damu ya Yesu ili liye kwa msamaha kwa ajili yetu.
But some people think, well, I feel so bad, let me fast for 3 days.
Ya watu wengine wanasikia niko mbaya, wacha nifunge kwa siku 3.
Maybe God will forgive my sins.
Pengine Mungu ananisamehe dhambi zangu.
No.
Hapana.
3 days of fasting cannot take away sins.
Siku 3 ya kufunga haiwezi ondoa dhambi yako.
It took the blood of Jesus to take away those sins.
Ilichukua damu ya Yesu kuchukua dhambi zako.
Because the very idea of forgiveness,
Kwa sababu lile wazo lile la msamaha,
the Greek word, there are two different Greek words.
kuna maneno mawili ya Kiyunani.
The one Greek word says
Moja la Kiyunani lasema
that it is related to the charis word
inahusiana na neno charis katika jamii moja.
in the same family. And it means an act of favor, a gift of favor.
Inamaanisha tendo la kibali.
The other Greek word for forgiveness is a word that means sending away, releasing.
Neno lingine la Kiyunani la msamaha ni neno ambalo linamaanisha kuachilia.
Just like the Bible sometimes you use the word remission of sin.
Kana vile vile Biblia inatumia neno ondoleo la dhambi.
We find this in the Old Covenant.
Twaipata hiyo katika Agano la Kale.
When Jesus, no, in the Old Covenant, on the big day of atonement,
Katika Agano la Kale, siku kubwa ya upatanisho,
you know, the high priest would give an offering, a sacrifice for himself,
kuhani mkuu angetoa dhabihu kwa ajili yake mwenyewe
and a sacrifice for the people's sin.
na hata pia dhabihu kwa sababu ya dhambi ya watu wengine.
And the animal would die.
Na mnyama angekufa, damu ya huyo mnyama.
The blood of that animal. But there was also another animal
Lakini pia tulikuwa na mnyama mwingine,
that it's like they put their sins on that animal.
ni kama waliweka dhambi zao kwa ule mnyama,
And the animal was sent away To the desert to never return again.
Na mnyama angefukuza aende kule porini ili asirudi tena.
This is the idea about forgiveness.
Hili ni wazo kuhusu msamaha.
It must be connected to the cross because that's where it happened.
Lazima iunganishwe na msalaba. Hapo ndipo ilitendeka.
Amen.
Amen.
That is, even when we forgive other people,
Na hivyo ndivyo tunaposamehe watu wengine.
it's not because they deserved it.
Si kwa sababu wanastahili kusamehewa.
But imagine those sins were put on the cross.
Wewe fikiria hiyo dhambi pia iliwekwa msalabani.
And what does 2 Corinthians 5:19 says?
Wakorintho wa pili 5:19 yasema nini?
2 Corinthians 5:19.
Wakorintho wa pili 5:19.
It says that, verse 18,
Sema mstari 19.
now all these things are of God, who has reconciled us to himself through Jesus Christ, and has given us the ministry of reconciliation.
Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho.
That is, that God was in Christ.
Yaani kwamba Mungu alikuwa ndani ya Kristo.
In Christ, reconciling the world to himself,
Ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu kwake mwenyewe,
not imputing their trespasses to them,
asiwahesabie watu makosa yao,
and has committed to us the word of reconciliation.
naye ametia ndani yetu neno la upatanisho.
I don't know what it says in your Bible.
Sijui ni vipi inavyosema kwenye Biblia zenu.
Study it for yourself.
Wewe isome wewe mwenyewe.
But in my Bible, it used the word, he is not imputing our trespasses to us
Katika Biblia yako inasema ya kwamba haihesabii makosa yetu kwetu
and to the world.
ama kwa ulimwengu.
He's not counting their sins and holding it against them.
Haihesabu makosa yako na kuyashikilia kinyume nawe.
Is that what your Bible says?
Hivi ndio Biblia yako inasema?
Or does it say something else?
Ama inasema kitu tofauti?
He says he's not counting our sins and holding them against us.
Inasema hahesabu dhambi zetu na kushikilia kinyume nasi.
And Romans chapter 4, verse 6 and 7 says the same.
Na Warumi 4 mstari wa 6 inasema hivi.
Verse 6 and 7, Romans 4.
Mstari wa 6 na 7 yasema
It says that God imputed righteousness to us by faith.
ya kwamba Mungu alihesabu haki yake kwetu kwa imani,
And God does not impute the sins to us.
na Mungu hatuhesabii dhambi kwetu.
You know, this is an amazing truth about the gospel.
Huu ni ukweli wa ajabu kuhusu Injili.
It is not a license to sin.
Sio leseni ya kufanya dhambi.
It is our rescue.
Yeah.
It is our rescue.
Ni msaada wetu.
Jesus said to the woman, her sins has been forgiven. That's why she loves so much.
Yesu aliambia huyo mwanamke dhambi zake zimesamehewa, ndio maana alipenda zaidi.
That's why she loves me so much, Jesus said.
Ndiposa ananipenda mimi sana, Yesu alisema.
The more we understand the gospel,
Tunapoelewa Injili zaidi,
the more we love Jesus.
hivyo ndivyo tunampenda Yesu.
You know, when he says he doesn't count our sin and hold them against us,
Wajua, inaposema kwamba hesabu dhambi na kuishikilia kinyume nasi, wakati wa kwanza niliposikia hiyo,
the first time I heard that, I was like, oh my Lord.
wow, Mungu wangu,
I thought that what God was busy with was counting sins.
nilifikiria kwamba Mungu alichokuwa amejitolea sana ni kuhesabu dhambi zetu.
I thought that that was his biggest job.
Sikufikiri kama kazi yake ni kubwa.
Counting sins, writing down sins.
Akiangalia dhambi zetu akiziandika chini,
The sins of the world, he's writing down.
dhambi za ulimwengu anaziandika chini.
And now you tell me that that is not what he's busy doing?
Na sasa unaniambia sasa Mungu hashughuliki na hayo tena?
No, you know what?
Je, wajua nini?
2,000 years ago,
Miaka 2000 iliyopita
God was very busy counting the sins.
Mungu alikuwa na shughuli ya kuhesabu dhambi zako.
He counted all the sins of the world.
Alihesabu dhambi zote za ulimwengu, hakusahau hata moja,
He didn't forget one. And they were all counted on Jesus.
na yote akaihesabu juu ya Yesu.
Amen.
Amen.
And if we would have like a paper
Na kama utakuwa pengine na karatasi na pengine jina lako likiwa juu,
with our name on top, So here is your name,
Sasa hapo juu kuna jina lako, kuna nambari yako ya kitambulisho, anwani yako na picha yako, na hata vidole zako zimepigwa pale chapa.
your ID number, your address, your picture, your fingerprint. So there is no question it is you.
Sasa kila kitu ni wewe.
Now touch your neighbor just to check that they are awake.
Shikia jirani yako, akisha ameamka.
We are almost ready with our session.
Amsha jirani yako ambaye amelala tafadhali.
Just touch your neighbor.
Yeah.
My friend, are you awake?
Yeah, nyinyi amsheni hapa mbele, hapa mbele, hapa mbele kuna kitu. Hapa katikati.
No, you know. When we look at this list,
Unapoangalia katika hii karatasi,
some people would say one paper is not enough, give me a book.
ukisema uandike dhambi zako zote kwa hiyo karatasi, watu wengine wanasema hii karatasi haitoshi, nipatie kitabu yote.
And the list, it brings shame. What is this?
Unaangalia hii ni nini?
I hope nobody sees this one.
Na unaangalia ni aibu sana, na nafikiri hakuna mtu anaona dhambi zote nimetenda.
Oh my God, you know everything.
Lakini
You know what happened on the cross.
je, wajua nini ilifanyika msalabani?
The greatest thing.
Kitu kikubwa zaidi.
Every day we should thank God for this.
Kila siku lazima tumshukuru Mungu kwa hii.
That He removed our name from that list.
Aliondoa jina letu juu ya hiyo dhambi
And He put the name Jesus Christ.
na akachukua jina la Yesu akaweka pale.
And He says, Jesus Christ,
Ikasema Yesu Kristo,
this is the sin.
hii ndio dhambi,
You have to be punished.
wewe lazima uadhibiwe.
And Jesus took the sin,
Na Yesu akachukua dhambi
and He took the shame, and He took the curse on the cross, so that we can now receive another list,
na akachukua aibu, akachukua laana kule msalabani, ili kwamba sisi tupokee pia karatasi nyingine tofauti
which is the name of Jesus Christ.
ambayo iko na jina la Yesu Kristo,
And it is completely white.
na hiyo ni nyeupe, haina chochote.
And that is where your name is put.
Hapo ndipo jina lako limewekwa ndani ya Kristo.
In Christ. Oh my Lord.
Oh, asante Yesu.
Oh my Lord.
Thank you Jesus. Thank you Jesus.
You know, we are forgiven. We are forgiven.
Tumesamehewa.
God has forgiven us.
Mungu ametusamehe sisi.
But some believers
Lakini waumini wengine
have not forgiven themselves.
wenyewe hawajajisamehe.
They have not forgiven themselves.
Wenyewe hawajajisamehe.
Because of what they did, it really hurt somebody.
Kwa sababu kile ambayo walifanya ambacho waliumizwa na mwingine.
How can I get permission to forgive
Mimi ninawezaje kupata uwezo wa kusamehe?
when I hurt like that?
Ya kama niliumiza huyu,
But do you know what?
wajua nini?
And they are accusing themselves.
Na kila wakati watu wanajishtaki wenyewe.
You know, it says Revelation 12:10
Inasema katika Ufunuo wa Yohana 12 sura mstari wa 10
that God is, that the devil is called the accuser of the brethren.
ya kwamba shetani anaitwa mshtaki wa wapendwa.
He is accusing us.
Anatushtaki sisi
He says day and night, putting salts in the wounds that are already there.
usiku na mchana.
Putting salt in the wounds.
Ya kuweka chumvi katika vidonda.
He is evil.
Ya anaweka.
He condemned people until they don't want to live anymore.
Anahukumu watu hata mpaka wajui wafanye nini.
The enemy is evil.
Shetani ni mwovu.
But where do we break that voice of condemnation, of accusation?
Lakini wakati gani tunavunja vipi ule moyo ama roho ya kushtakiwa?
It's broken on the cross.
Ilivunjwa msalabani.
It's broken on the cross.
Ilivunjwa msalabani.
But what about our self-accusation?
Lakini je, nini kuhusu sisi wenyewe kushtaki?
Beating ourselves, punishing ourselves.
Sisi wenyewe tunajikonga, tukijiadhibu sisi wenyewe.
Where do we break that voice of self-accusation?
Ni wakati upi tutavunja hiyo sauti ya haki binafsi?
It is the same place.
Ni hiyo swala pia.
It is at the cross.
Ni pale msalabani.
But where do we break that voice of accusing other people?
Ni wapi tunavunja hiyo sauti? Kwa kuanza kuwashtaki watu wengine.
It is the same place.
Ni sehemu hiyo hiyo, msalabani.
At the cross. When God has forgiven us,
Wakati Mungu ametusamehe,
we have the permission to forgive ourselves
sasa sisi tunakuwa na ruhusa kujisamehe sisi na hata kusamehe watu wengine.
and even to forgive others. It takes a miracle.
Inachukua muujiza
To forgive others, it takes a miracle.
kuwasamehe wengine, inachukua muujiza.
But the greatest forgiver lives in us.
Lakini anayesamehe mkubwa anaishi ndani yetu.
You know, when I'm teaching like this, I am combining all things.
Ninapofundisha hivi, naweka vitu vingi pamoja.
Those big sins, but even those small ones.
Ya dhambi kubwa, hata zile ndogo.
Because sometimes we think, the small ones are okay.
Wakati mwingine wafikiria kwamba hata hizo ndogo ni sawa.
No, they're okay.
Hapana, sio sawa.
No, no, no.
Hapana.
They are actually not okay.
Sio sawa.
Jesus had to die for them.
Yesu alikufia hata hizo.
And he died for the big sins.
Na akakufia hata dhambi kubwa.
Amen.
Amen.
So, are you saying that God was counting the sin 2,000 years ago?
Je, wasema ya kwamba Mungu alikuwa anahesabu dhambi miaka 2000 iliyopita?
So he's not counting sins today.
Na leo hii hahesabu dhambi.
So what is he doing then?
Sasa Mungu afanye nini?
What is God doing today?
Je, Mungu anafanya nini leo hii?
What is God doing today?
Mungu anafanya nini leo?
Because I used to think that his biggest job was to count the sins of everybody and hold it against them.
Sababu nilikuwa nafikiria kazi yake kubwa ni kuhesabu dhambi ya kila mtu.
No.
Hapana.
He is busy saving people's life
Yeye amejitolea sahihi. Kazi yake leo hii ni kuokoa maisha ya watu
and changing people's lives.
na kubadilisha maisha ya watu.
And I am saying the two parts of the gospel.
Nasema sehemu mbili ya Injili.
We are in Christ.
Tuko ndani ya Kristo.
And Christ is in us.
Na Kristo yuko ndani yetu.
So we are saved.
Tumeokoka.
We are going to heaven.
Tunaenda mbinguni.
We are reconciled with him.
Tumepatanishwa na yeye.
But he is also living in us.
Na pia yeye anaishi ndani yetu.
And we have a new life.
Na tuna maisha mapya.
And we have a new lifestyle.
Na tuna mtindo mpya wa maisha.
And we are no more in bondage to sin.
Hatuko tena katika utumwa wa dhambi.
But we are set free.
Lakini tumewekwa huru.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Praise God.
Hallelujah.
I will continue teaching about this in the last session.
Nitaendelea kufundisha kuhusu haya katika kipindi kinachofuata.
But the more we understand the gospel,
Lakini tunapoendelea kuelewa Injili,
the gospel will change us deep in our heart.
Injili itatubadilisha.
If somebody is using grace as an excuse to sin,
Kama mtu anatumia neema kama sababu ya kufanya dhambi,
I don't think the gospel has gone deep down in the heart.
sifikiri kama Injili imeingia ndani ya moyo wake.
Because we are misunderstanding the grace of
Kwa sababu wewe unakosa kuelewa neema ya Mungu.
God. Amen. Let us take our break.
Amen. Asante Yesu.